Ya madini ni moja ya sekta muhimu za kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita, na hivyo anafuatilia kwa karibu sana mijadala, mapendekezo na maazimio yanayohusu sekta hii. Amenituma niwahakikishie kwamba serikali yake iko tayari kushirikiana kwa karibu na wawekezaji wa ndani na wa nje katika sekta hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkutano huu ni muhimu kwani unatupatia fursa ya kupokea maoni na michango yenu kutokana na uzoefu mlionao katika sekta hii ya madini, na hivyo kutuwezesha sisi kama serikali kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuchochea uwekezaji. Mkutano huu pia unatoa nafasi ya kipekee ya kuujulisha ulimwengu fursa za uwekezaji tulizonazo katika sekta ya madini hapa nchini. Na hivyo kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu inayosema mazingira wezeshi kwenye uwekezaji katika sekta ya madini, naamini inaakisi vyema nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuvutia uwekezaji nchini. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inafahamu kuwa ili tuweze kufanikiwa katika sekta hii tunahitaji mazingira wezeshi na ushirikiano wa makundi mbalimbali ya wadau wanaojihusisha na uchimbaji na biashara ya madini hapa nchini. Na kwa sababu hiyo, mkutano huu umewaleta pamoja wadau mbalimbali wa sekta ya madini pamoja na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Naamini mchanganyiko huu wa wadau utachochea mjadala wenye afya ambao utatoa mapendekezo ya kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta hii bila kuathiri maslahi ya nchi yetu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni azma ya serikali kuona kuwa nchi yetu inanufaika na madini yake na wawekezaji nao wanapata manufaa kwa kuwekeza mitaji yao na ujuzi hapa nchini. Hivyo mwaka 2017 serikali iliamua kufanya maboresho ya sheria yetu ya madini ili kuongeza mchango wa sekta hii katika pato la taifa na faida nyingine. Maeneo yaliyozingatiwa katika maboresho hayo ni pamoja na kuimarisha ushiriki wa nchi, yaani state participation, na wananchi, yaani local content, katika mnyororo wa uchumi wa madini na kuhakikisha kwamba uongezaji wa thamani unafanyika zaidi hapa nchini. Maboresho haya yote yameleta mapinduzi makubwa katika sekta ya madini. Kwa kuzingatia haya, mpango wetu wa maendeleo wa miaka mitano umeongeza lengo la mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2025-26 ikilinganishwa na kiwango cha 6.7% mwaka 2020-21. Kwa upande wa thamani ya mauzo nje ya nchi kutokana na madini, lengo ni kuyaongeza kutoka dola za Marekani bilioni 3.4 mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 5.5 ifikapo mwaka 2025-26. Hatuna budi kushirikiana na kuhakikisha malengo haya yanafikiwa ili sekta hii iweze kuchangia zaidi jitihada za taifa katika kupunguza umaskini. Napenda nichukue fursa hii kusisitiza kuwa maboresho haya ya sheria ya madini yalilenga kuweka mazingira yenye kutoa haki sawa kwa pande zote, na hii inathibitishwa na mikataba ambayo serikali yetu imeingia na kampuni ya Nyanzaga, Strandline, Mahenge, Petra Diamond, Barrick na ile ya Kabanga Nickel. Katika mikataba hiyo kuna makubaliano ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba nchi yetu pamoja na kutaka kufaidika na rasilimali zake Inathamini pia wawekezaji kama wadau wa maendeleo. Aidha, serikali ina nia njema ya kuhakikisha kuwa mahusiano mazuri baina ya wananchi na wawekezaji ambayo yatadumu kwa manufaa ya sasa na baadaye kwa pande zote. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, natambua kwamba usimamizi thabiti na bei nzuri katika soko la dunia kwa baadhi ya madini yetu kama dhahabu umesaidia sekta ya madini kuendelea kufanya vizuri katika kipindi cha Uviko 19. Hata hivyo, kwa namna moja au nyingine, bado sekta ya madini imeathiriwa na changamoto za janga hilo, na hususan katika eneo la upatikanaji wa malighafi na vitendea kazi kutokana na kufungwa kwa njia nyingi za usafirishaji duniani. Serikali imeendelea kuimarisha sekta hii ya madini na kupunguza athari ambazo zimejitokeza kutokana na janga hili. Kwa mfano, uzalishaji wa nishati ya umeme ambao ni miongoni mwa nguzo kuu ya shughuli zenu umeongezeka kutoka kilowatt hours bilioni 7.2 mwaka 2018 hadi kilowatt hours bilioni 8.4 mwaka 2021. Matokeo ya jitihada hizi na nyinginezo ni pamoja na Tanzania kuendelea kuwa miongoni mwa nchi tano wazalishaji wakubwa wa dhahabu barani Afrika. Sambamba na hili, Tanzania pia ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo pamoja na kuathirika na Uviko 19 imeendelea kuwa na ukuaji chanya wa uchumi kwa asilimia 4.8 mwaka 2020. Sekta ya madini imekuwa miongoni mwa vichocheo vikubwa vya ukuaji wa uchumi na inatarajiwa kuendelea kuchochea ukuaji huo wa uchumi, ikizingatia kwamba katika kipindi cha robo ya kwanza hadi ya tatu ya mwaka 2021 sekta hiyo imekuwa kwa wastani wa asilimia 10.8 na mchango wake katika pato la taifa kwa kipindi hicho ukiwa wastani wa zaidi ya asilimia 7. Aidha, tathmini ya hivi karibuni inaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka mitano iliyopita serikali imepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya madini, ambapo mapato yasiyokuwa ya kodi yanayokusanywa na Wizara ya Madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 213.37 mwaka 2016-17 hadi shilingi bilioni 584.83 mwaka 2020-21. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, mwaka 2019 sekta ya madini iliongoza kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni. Katika kipindi hicho, madini ya dhahabu pekee yaliuzwa na kuliingizia taifa dola za Marekani milioni 369.5 kama mrahaba na ada ya ukaguzi. Kwa upande wa ajira, kati ya mwaka 2016-17 na 2019-20, sekta ya madini iliajiri watu milioni 1,505,000, ambapo ajira 809,696 sawa na asilimia 80.9 ni za moja kwa moja. Sekta ndogo ya wachimbaji wadogo na uchimbaji mdogo wa madini iliajiri watu milioni 1.5 katika maeneo ya vijijini na hivyo kuchangia kuongezeka kwa kipato cha kaya na kuunga mkono jitihada za serikali za kupunguza umaskini. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio hayo, sekta ya madini mmeeleza hapa kuwa bado kuna changamoto nyingi ambazo baadhi mlizijadili katika mikutano iliyopita. Serikali imeendelea kuzifanyia kazi kama Mheshimiwa Waziri Biteko alivyozieleza na kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto hizo. Kwa mfano, malalamiko ya wamiliki wa mashamba kutohusishwa katika utoaji wa leseni za uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo la Bulumbaka Gold Rush yamepatiwa suluhisho, ambapo Tume ya Madini sasa inatoa leseni hizo kwa kutoa kipaumbele kwa wamiliki wa mashamba. Serikali pia imeongeza ufanisi katika utoaji wa leseni, ambapo hivi sasa mwekezaji anaweza kupata leseni ndani ya miezi 6 baada ya kukamilisha masharti na taratibu zote, ikilinganishwa na hapo awali ambapo ilichukua hata miaka 2 na zaidi. Kutokana na juhudi hizi, hivi karibuni tumetoa leseni mpya za uchimbaji mkubwa na wakati ambazo zimetolewa kwa kampuni ya uchimbaji madini ya Sota, kampuni ya uchimbaji madini ya Kinywe ya Faru, yani Faru Graphite Mining, na kampuni ya uchimbaji madini ya Black Rock.